Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika somo jingine ambalo tunakwenda kuliangalia sasa hivi lenye kichwa cha habari kinachosema kuhifadhi amani. Wapendwa, amani inatakiwa kuhifadhiwa. Tukiangalia katika kitabu cha Wafilipi sura 4 mstari wa 4, Biblia inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Ndugu zangu, mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza habari ya furaha. Furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Wapendwa, furaha ya Bwana ni jambo la muhimu sana mtu kuwa nalo. Mtu akijaa furaha ya Bwana, basi ile furaha akijaa furaha ya Bwana, ile furaha itawaafect watu, itawagusa watu. Alafu furaha siku zote ndio inayokwenda pamoja na amani. Bila amani huwezi kuwa na furaha, na bila furaha huwezi kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyejaa amani ndani yake, amani hiyo itawagusa na watu wengine. Lakini mtu aliyejaa uharibifu ndani yake, ule uharibifu utampata na mtu mwingine. Tukiendelea mbele, panasema, na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwahifadhi mioyo na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote. Unajua amani ziko nyingi sana. Zipo amani kati ya mtu na mtu, ziko amani kati ya nchi na nchi, lakini amani ya Mungu ni amani ambayo si ya kawaida. Amani hiyo wapendwa, ukiifuatilia ndio inakwenda pamoja na upendo wa kimungu ambao ni upendo wa agape, upendo usiokuwa na sababu. Nimeona familia nyingi watu wanashindwa kuelewana kwa sababu ya mambo madogo madogo tu. Kitu kidogo sana kinaweza kikawaondolea watu amani. Na familia zinazofanikiwa au ndoa zinazofanikiwa huwa wanajaribu kuitunza hiyo amani isiondoke, kwa sababu amani hiyo inaweza kuondolewa kwa kitu chochote kidogo tu. Kwa kweli, furaha kwa kawaida ni hali ya raha moyoni mwa mtu ambayo hudhihirishwa na kucheka. Hiyo ndio furaha. Yaani mtu unapomkuta mpaka anacheka, basi ujue kabla ya kumuona nje alicheka, alicheka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndani yake kulijaa kicheko, mpaka kicheko kina. Na kumuona mtu ana hasira, basi ile hasira sio unaiona usoni mwake kwamba amejikunja na au amekasirika au anapumua kwa haraka. Hapana, tayari kule ndani kulishapata hiyo. Kwa hiyo furaha kwa kawaida ni hali ya raha moyoni mwa mtu ambayo huthibitishwa na kucheka. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema, tena nasema furahini. Hapo anajaribu kusisitiza na kuonesha kuwa jambo hilo la furaha linapaswa kuwa endelevu. Unajua kuna watu ambao unaweza kuwashangaa. Asubuhi mnaweza mkakutana mkasalimiana vizuri, ikifika saa 6 saa 7 amebadilika. Hata ukimsalimia haitiki. Utamlaumu kwa kuwa huelewi. Ni roho hiyo. Ipo roho hizo ambazo huwa zinawatembelea watu wasio imara. Leo hii mnaelewana, kesho yake bila sababu yoyote ya msingi hamuelewani. Huwa ni roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Paulo anasema furahini katika Bwana siku zote, ana maana iwe endelevu hiyo. Mtumishi wa Mungu Paulo anapozungumzia habari ya amani ya Mungu, ana maana kuwa aliyejaa furaha vyovyote kwa vyovyote, huyo anayo amani isiyo ya kawaida. Tena amani ya Mungu, amani ipitayo fahamu zote. Kinyume cha amani ya mtu ni vita ndani ya mtu. Aliyejaa vita moyoni atasababisha vita kwa wanaomzunguka. Aliyejaa vita moyoni atasababisha vita kwa wanaomzunguka. Huwezi kujaa vita alafu kwa majirani uonyeshe amani, haiwezekani. Aliyejaa amani moyoni mwake atasababisha amani kwa wanaomzunguka. Nia mbaya na nia njema vyote hukaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Nia mbaya na nia njema vyote hukaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Nia mbaya hutoka kwenye vita moyoni na nia njema kutoka kwenye amani ya moyo. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwani ndiko zitokako chemchemi. Hebu maandiko yenye Mithali sura 4 mstari wa 23, Biblia inasema hivi: linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Nizungumzie hapo kidogo. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwani ndiko zitokako. Hebu nizungumzie chemchemi hiyo ya uzima. Ndugu zangu, ukisikia chemchemi ya uzima, ndani ya moyo wa mwanadamu zipo chemchemi za namna hizi mbili, ziko za ubaya na za wema. Hebu jaribu kabisa, mtu wa Mungu, hakikisha ndani yako inakuwepo chemchemi ya wema tu. Chemchemi ya ubaya usiipe nafasi. Ndio maana nimewakatalia watu mara nyingi wanapofanya dhambi wanasema, ah, shetani alinipitia bwana. Akifanya lolote anasema si shetani, amepita mahali amekunywa bia ngapi na nini. So mimi bwana sipendagi kunywa bia, lakini imetokea shetani tu. Shetani yuko wapi? Wapendwa, mtu mmoja akasema hata kama hakuna uhakika kwamba itafika siku ya mwisho hata shetani atawakataa watu. Hayo ni maneno ya watu ya mitaani, lakini sina uhakika na hilo. Lakini ukifuatilia unakuta kwa nini mizigo yote yabebeshwa shetani? Wewe una ndoa yako, una mume wako, una mke wako, anatokea mtu kahaba anakuja kukudanganya danganya kudanganya danganya, na wewe unakubaliana naye, halafu ukishafanya ule uovu baadaye unasema hapana, ni shetani tu, katika jina la Yesu. Shetani yuko wapi? Moyo wako wenyewe ndio umetengeneza shetani. Nilikuwa nazungumza kipindi kilichopita kwamba Lusifa alikuwa ni malaika wa sifa, malaika wa sifa, lakini kiburi kilimuingia. Kiburi kiliingia moyoni mwake. Au labda tuangalie katika Isaya 14 tuone shetani alifanyaje. Isaya 14 mstari wa 13. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Unasikia? Atainua kiti chake. Unajua ni kiburi. Unajua Lusifa aliona sifa anaziweza sana. Aliona tena alikuwa na kundi analoliongoza, wale walimheshimu, akaiona hiyo heshima na Mungu anamkubali. Kwa hiyo akajaribu chemchemi ndani yake ikaanzisha. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Umeona? Anataka kwenda kujifananisha na Mungu. Ndugu zangu, wako watu wanajifananisha na Mungu baada ya kupata utajiri. Mtu anapata pesa, anakuwa ni mtu wa kiburi, anakuwa ni mtu wa kuona wengine si kitu na kuona anaweza akafanya lolote. Mtu mwingine akipata cheo, anaona cheo hicho ni kwa ajili ya kuwanyanyasa watu, ni kwa ajili ya kuwakandamiza watu. Viko yani cheo cha aina yote ile, hata cha siasa, hata cha kanisani, anaweza kutumika mtu kunyanyasa watu tu kwa sababu ana cheo. Lakini wapendwa, uasi wa namna yoyote, uovu wa namna yoyote, sio kwamba ni shetani anahusika. Chemchemi ndani yako ilizalisha kitu hicho. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Tumemaliza. Kwa sababu hiyo basi, uzima umo ndani ya moyo wenye amani. Mtu anayefanikiwa kuhifadhi amani ni yule ambaye haathiriwi na mazingira. Tusikilizane. Mtu ambaye anahifadhi amani moyoni ni yule ambaye haathiriwi na mazingira. Mazingira ina maana wale watu wanaokuzunguka. Kuna mtu mwingine anaweza kukuta anakasirishwa tu na watu wanaomzunguka, anaudhiwa tu na watu wanaomzunguka. Mtu mwingine unakuta muda wote kwa kuwa watu wamemuudhi, basi anakuwa ni mkali, anafoka muda wote. Na kanuni iko pale pale, kama unafoka leo ukiudhiwa, kesho ukiudhiwa tena utafoka zaidi, siku nyingine utafoka zaidi. Yaani itakuwa inapanda, wazungu wanasema ina accumulate, inapanda hasira, na hatimaye utakuta unafanya vitu vigumu sana. Ndio maana ndoa nyingi zimekuwa na matatizo kwa sababu ya kusababisha vitu vibebane. Umenikosea kosa la kwanza, umenikosea kosa la pili, umenikosea la tatu. Mtu wa Mungu, usisemi kosa la ngapi na kosa la ngapi, acha. Umemkosea Mungu mara ngapi? Na mara nyingi unaposema kosa la ngapi na kosa la ngapi, ndio inapelekea watu kuuana. Mtu anamuinukia mke wake au mume wake usiku, anamchoma kisu, na baki mnajiuliza, hawa sio watu walikuwa wazuri tu, walikuwa hivi. Lakini kumbe amekusanya. Isije ikafika mahali anasema sasa imekuwa ni mwisho, tangu nimekusamehe sasa ni mwisho. Si mpango wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mazingira yakimwathiri mtu yeyote, lazima yaiondoe amani.
Ndio maana Paulo anasema, tuangalie katika Waefeso 1:12-13. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. 13. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu ndiye msaada wetu, na ndiyo mtumishi wa Mungu Paulo anasema hiki kitu hapa. Nirudie hapa. Anasema nasi katika huyo tupate kuwa sifa katika utukufu wake, sisi tuliotanguliwa kumwekea Kristo tumaini letu. Sisi tumemwekea Kristo tumaini letu. Kwa nini tuwe watu wa kuyumbishwa yumbishwa? Tuangalie katika Waefeso sura 1 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri na utukufu na urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa utukufu na uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mtumishi wa Mungu anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima. Wapendwa, tunayo macho ya kawaida, lakini yapo macho ya rohoni. Wapendwa, macho ya rohoni ina umuhimu zaidi kuliko ni macho ya mwilini. Kama mtu hana macho ya rohoni, anaweza akaharibikiwa sana kuliko ni mtu ambaye haoni kuona kwa kawaida. Ndugu zangu, Paulo anapothibitisha jambo hili, anajaribu kuonyesha jinsi ambavyo hekima ya mwanadamu na hekima ya Mungu ilivyo tofauti. Ndugu zangu, hili ndio somo letu fupi kuhusu kuhifadhi amani. Amani ni kitu cha kuhifadhika sana, cha muhimu. Ndio maana unakuta nchi, mataifa mbalimbali yamekosa amani, vita mahali mahali, watu hawana amani, familia nyingi hazina amani kwa sababu ya watu wameshindwa kuhifadhi amani. Mungu akubariki sana uweze kuhifadhi amani. Amina.